Tunachukua fursa hii kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kagera kutoa salamu za mapema za Eid al-Fitri kwa ndugu zetu Waislamu mkoa wa Kagera na Tanzania nzima kwa ujumla, kwa kukaribia kufikia ukingoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuwatakie Idi njema, waisherekee kwa furaha na amani kama ilivyo desturi yetu, na sisi Wanakagera wote tuko tayari kushirikiana nao kuunga mkono shamra shamra za Eid el-Fitri. Lakini kubwa zaidi niwahakikishie ndugu zangu Waislamu na Wanakagera kwa ujumla kwamba mkoa wa Kagera uko shwari, hivyo wana kila sababu ya kufurahia sherehe hizi za Eid el-Fitri kwa furaha na upendo mkubwa bila kuwa na wasiwasi wowote. Hatua zimechukuliwa za kudhibiti changamoto zote za kiusalama ambazo zinaweza kujitokeza, kama ambavyo imekuwa desturi yetu sisi Wanakagera kusherekea Idi kwa amani na upendo. Na nitoe rai tu kwa wazazi kudhibiti watoto wao hasa maeneo ya ufukweni, ili isije kujitokeza pamoja na sherehe hizi kukawa na mambo mengine ambayo zikawa changamoto za kiusalama. Na nimefika kuwasalimia Shehe Mkuu na kumuomba Shehe Mkuu wa mkoa wa Kagera anifikishie salamu zangu kwa ndugu zangu Waislamu popote pale walipo katika mkoa wa Kagera, lakini kupitia kwake pia tutatuma salamu hizi za Eid al-Fitr kutoka mkoa wa Kagera kwa Watanzania wengine wote ambao watasherehekea Eid siku mwezi utakapoandama, na tunaungana na Waislamu wengine popote duniani. Na nimefika hapa pamoja na mkono wa salamu za Eid. Na kubwa tu wazingatie misingi ile ya amani na usalama wa nchi yetu, kama ambavyo maeneo mengine tumeendelea kuimarisha amani na usalama. Neno langu la mwisho kwa Watanzania kwa ujumla, tusherekee Eid el-Fitri kwa amani na upendo kama ilivyo desturi yetu, lakini pia tuhakikishe kwamba tunaendelea kuimarisha amani na usalama wa taifa letu.